Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Mimi kwa jina naitwa Evelina Ihede Maope, ninatoka mtaa wa Muungano, kijiji cha Chahwa. Tunaomba katika ile hali tulionayo, kama bado inaendelea, tunaomba tupewe ruhusa tubelege ili tuweze kulima, kwa sababu mwaka huu hatujalima na hali tulionayo ni ngumu kwa njaa. Tunaomba tupewe kama nafasi ni nafasi, kama tunalipwa mtuharakishie na sisi tukajipange, kwa sababu muda ule wa kununua viwanja mwaka jana ilikuwa bei nyingine, na sasa hivi serikali imetuchelewesha, maeneo yamepanda bei, na sisi hali tuliyopimiwa mwaka jana ndo ile ile, haiongezeki. Na hali tuliyokubaliana kunani kusaini mkataba ilikuwa mwaka jana 2017, mpaka sasa bado tunaendelea kuteseka kwenye nyasi. Kama mlipokagua jengo la kata liko kwenye nyasi, na sisi tuko kwenye nyasi, hatujalima, hatujafanya nini. Tunaomba majibu leo tupewe, kama kuhama au tunaendelea kuishi tuweze kubelega.
Nimewasiliana na mamlaka. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna changamoto zilizokuwepo, lakini lazima wajue katika kufanya shughuli zenu, lazima mjue kwamba hawa watu pia wanaumia, kwamba mpango umeshawekwa kwamba hapa kutakuwa na Ikulu. Leo Mheshimiwa Rais, hawa ndio majirani zake. Akitaka kucheza bao atakuja kucheza na Wagogo ambao watakuwa jirani zake hapa, si ndio? Akija Mheshimiwa Rais yuko kwenye matembezi atakuwa jirani na majirani zake hawa. Sasa lazima tuangalie uamuzi ulifanyika wakati gani na fedha zinalipwa kwa wakati gani. Lazima tuongeze kasi hapo, uongo? Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kwamba kweli tume iliundwa, hiyo timu ya wataalamu ikabaini mapungufu na changamoto zilizojitokeza. Changamoto hizi zilizobainiwa pamoja na mapungufu yaliyobainiwa yafanyiwe kazi kwa wakati, kwa sababu wanaoumia ni wananchi wa Tanzania, majirani zake rais wetu ambao ni wanyonge. Kwa hiyo lazima zichukuliwe hatua stahiki katika kuhakikisha fedha hizi za fidia zinalipwa kwa wakati. Sasa mimi ninalolisema hapa kwa sasa, ninalichukua jambo hili kwa sababu kama nilivyowaambia, nimekuja kujitambulisha, lakini pia kupokea kero, na bahati nzuri nimepata hii, imekuwa ni kero ya muda mrefu. Mimi mwenyewe na wataalamu hawa wote, nikiondoka hapa nitaandika barua kama mkuu wa wilaya wa kutaka majibu kutoka kwenye tume hiyo, lakini pia itaenda moja kwa moja na nakala itamfikia mpaka Mheshimiwa Rais kwa utaratibu ambao utaufanya kwenye mkoa.
Jamani Dodoma,